Lakini tumejitosheleza. Nchi ya Kenya, Rwanda, Kongo, Msumbiji, Zimbabwe, Malawi na kwingineko kulikuwa na njaa. Sisi tumeweza kuvuka. Mwaka huu uhamasishaji ambao tumeufanya, uwekezaji ambao watu wameufanya, ni matumaini yangu ya dhati kabisa, kama mvua hizi zitaendelea kunyesha vizuri, mazao yatakuwa ni makubwa. Hii ni mafanikio makubwa, na wapongezeni sana wote mlioshiriki kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunawasihi tuendelee kujipanga, tuendelee kuongeza kasi na weledi katika kutekeleza majukumu ya wizara yetu, ili mwaka ujao uwe wa mafanikio makubwa. Tujiwekee malengo mazuri ambayo tutafikia. Najua changamoto zilizopo. Najua wengi watasema hatuwezi kufikia malengo kwa sababu fedha za maendeleo hatujapata za kutosha. Lakini kama nchi sisi tukipima kama nchi tunafanya vizuri. Wafadhili wametunyima hela kwa kiwango kikubwa, tumejitahidi kukopa, tumejitahidi kukusanya za kwetu, tumezipeleka kwenye maeneo ya muhimu. Miundombinu ya umeme tunajenga kule, ndege, viwanja vya ndege, mabarabara, yote haya yatachochea kilimo kwa kiwango kikubwa. Niliangalia mwaka huu kwenye maviwanja makubwa ambayo tunayo, tunashindwa kusafirisha mboga mboga na matunda kwa sababu ya ukosefu wa vifaa vya kuhifadhiwa kwenye airport zetu. Mwaka huu tumeanza kidogo Dar es Salaam, tumeanza kufanya KIA, nafikiri sasa hivi tena wanafanya. Bado viwanja vya Mwanza sina uhakika, Songwe bado. Kwa hiyo bajeti hii lazima tupeleke huko, kwamba je, tumeweka kiasi gani kwa kuweka cold rooms katika maeneo haya, na inawezekana kuihamasisha sekta binafsi kuwa na magari yanayofaa kusafirisha matunda na mboga mboga, ili tukauze huko, watu wapate fedha, waje wale maisha. Utakulaje maisha kama mfukoni umechacha? Huwezi. Huwezi. Huwezi kuenjoy. Na wengine tukiwaambia kuenjoy hapa ndio hawaelewi. Tunaposema enjoy, kazi kubwa tunayoifanya, ukipata hela nenda kaitumie, kanunue nguo, nenda kale maisha mahali fulani. Ukila maisha umetengeneza ajira kwa wengine walioko kwenye hiyo sekta, umechangia kwenye uchumi wa taifa. Uchumi wowote, consumption ndio kitu muhimu. Sasa consumption, watu wengi walifikiri hiyo ni neno la uchumi. Ulaji ukiongezeka, uchumi unakuwa. Mkiwa wavivu wa kula, uchumi haukui. Kama mama Kinanga mvivu kula, maanake uchumi hauwezi kukua. Kwa hiyo ndio maana hata hapo kwenye baraza lazima uwawezeshe mfukoni ili wale washibe. Wakila hapa wanaenda huko mitaani wananunua na mitumba, wanaenda kuangalia huko Snake Park kule, wanaenda kuangalia Mlima Meru, wanaenda Ngorongoro kule. Wengine hapa wanajifanya wajanja, hata twiga hawajawahi kumuona live. Wengine usiwaone wako hivi. Kuna wengine hawawajui. Usije ukaona wewe unamuona kila siku ukafikiri wote wanaona. Hakuna. Mimi niliona kule Ulaya kuna kipindi mjusi peke yake hawajamuona. Nikamwambia mjusi, watu wana twende tukaangalie mjusi. Nikaangalia mjusi, mjusi, mjusi imetapakaa kila kona kwetu. Lakini wenzetu ni habari. Sasa inawezekana wewe kama unaona hiyo unayo, chagua kingine. Lazima tuongeze ulaji. Ndio maana rais wetu amesema tuendelee kuzaliana. Lengo lake watu wale maisha. Kwa nini? Tuongeze walaji. Ukiongeza walaji umeongeza masoko. Sasa wewe unazungumzia masoko, wewe mwenyewe uko tayari kununua, uko tayari kula maisha, unataka nani anunue? Lazima tufanye hivyo. China imeendelea kwa sababu ya watu wengi. Kwa hiyo ina maana consumption yao ya ndani kubwa, soko kubwa. India consumption ni kubwa. Na sisi tunataka Tanzania, tuko bilioni 59 na point, tunataka tuongeze zaidi ulaji. Kwa hiyo naomba wale ambao mmepanga kutokuzaa muendelee kuzaa. Ardhi ipo, mambo yapo, uchumi mzuri, tule nini? Maisha. Mzee, umemaliza kuzaa nilikuwa umenuna hivi. Kwa hiyo mimi Nasisitiza muendelee kuzaa ili tuongeze ulaji, lakini mimi nataka hayo myazingatie. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sera ya kilimo muikamilishe, mabadiliko kwenye sera ya ushirika mkamilishe, utungaji wa sera na sheria ya kusimamia mboga mboga na matunda na mazao ya nafaka. Sielewi mpaka leo nani anasimamia. Hatuna. Ni wajibu wenu kuleta hicho chombo, huo mfumo, nani anasimamia leo? Nikitaka kujua fedha ngapi zimeingia kutokana na mboga mboga, kutokana na matunda, nani wa kutupa hayo majibu? Lazima muongeze kasi, muimarishe kitengo cha masoko, market intelligence, kile cha kwetu kiwe na takwimu sahihi za masoko, kituambie, ni wajibu wetu. Kwa ndugu zangu, isije katokea kama ilivyotokea mahali kuna jamaa alipewa nafasi ya kuongea afu akaongea masaa 6. Alafu rais wa Morocco wa miaka hiyo, sitaki kumtaja jina, yule ndiye alikuwa anaongoza katika dunia kwa kutoa hotuba. Hotuba yake aliyowahi kuitoa ambayo ilikuwa na muda mfupi alitumia masaa 9. Hiyo ndio ilikuwa fupi. Lakini yeye alizoea hotuba zake ni masaa 16, 18. Sasa nisije na mimi nikatumia muda huo alafu mkashindwa kutekeleza yale mliopanga kuyatekeleza. Kwa ndugu mwenyekiti, niseme na washukuru sana kwa kunialika. Lakini niwashukuru sana na niendelee kuwasisitiza wale mliofanya vizuri wapo humu ndani na waliofanya vibaya wapo humu ndani. Ukiwaangalia sasa hivi utaona wameinama, ndio wale waliofanya vibaya. Nyewe angalia neni wenyewe utawaona. Lakini nashukuru kwa kunialika.